Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilimuuliza Juli huyo mganga anapatikana wapi? Akasema Makete ya Njombe. Mimi nilivutiwa na maelezo ya Juli. Nilishaamua kutafuta utajiri ili niepuke kukejeliwa kama alivyonikejeli kaka James. Na si yeye tu. Ndugu zangu wengi walikuwa wakinisengenya kwa sababu ya kuwaomba pesa. Wapo ndugu walipokuwa wakiona simu zangu waliziangalia tu bila kupokea. Walijihakikishia kwamba kila siku simu yangu inaambatana na maombi ya pesa. Ni jambo lililokuwa likiniuma sana moyoni. Lakini ningefanyaje, sikuwa na jinsi. Ni nyakati ambazo nilijua njaa ni mbaya sana sana katika kuharibu heshima ya binadamu. Wakati mwingine niliona kuna nafuu kumwomba pesa rafiki au jamaa kuliko ndugu. Basi ndugu wa Moze yule Juli akasema au watanipa namba ya mtu ambaye anaweza kunipa ramani ya kufika huko Makete Njombe. Nakumbuka alinipa pale pale tulipokuwa tumekaa, japokuwa Moze alileta ushindani mkubwa akidai kuwa Mungu tu ndiye anayeweza kumpa mtu utajiri halali endapo tu ataombwa kwa imani ya kweli na katika usafi wa moyo. Hata hivyo, siku iliyofuata mimi nilimpigia simu yule mtu niliyepewa namba yake na ndugu yake Moze. Nikajitambulisha kwake, bahati naye akasema alishaambiwa kuhusu mimi na shida yangu. Yule mtu alijitambulisha kwangu kwamba anaitwa Mzee Meki. Alisema siku nitakayokuwa tayari kwenda Makete atanielekeza namna ya kufika. Nilimwambia napambana kutafuta nauli. Basi nilijichanga-changa kwa siku kama 4 hivi nikapata nauli. Nilimpigia simu Mzee Meki na kumwambia nataka niondoke siku inayofuata. Akanipa maelekezo ya kushiba kabisa ambayo yangenifikisha hadi kwenye nyumba ya mganga huyo. Nakumbuka nilitumia saa kama 24 kutoka Dar es Salaam hadi kufika Makete kwenye kijiji cha mganga. Niliposhuka niliwauliza watoto fulani kwa mganga anaitwa Kumbo Kumbo, wakanionyesha nyumbani kwake. Kumbo Kumbo hakuwa mtu mzima sana, ila alijiachia. Alionekana ni mtu mzima lakini yupo rafu, yani hajijali. Alikuwa na midevu mingi, nywele ndefu zisizochanwa kwa kitambo na nguo chafu chafu, hadi nikajiuliza huyu ndiye ataweza kunisaidia kunipa utajiri kweli, wakati yeye mwenyewe alionyesha anatakiwa kusaidiwa apate pesa. Alishughulika na watu wengine, mimi nikawa wa mwisho. Hapo ni baada ya kumsubiri kwa nusu siku nzima. Alipokaa na kuongea na mimi, nilimuuliza ni kwa nini asiwe na simu ya mkononi. Akasema, mganga anakuwaje na simu? Huyo sio mganga. Au mganga anamiliki gari? Huyo sio mganga. Mganga anavaa suti, huyo sio mganga. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Akaniuliza shida yangu, nikajieleza kwa ufupi. Akaniuliza ni kwa nini natafuta utajiri. Nikamwambia maisha yangu yalivyo na jinsi wenye pesa zao wakiwemo ndugu wanavyoninyanyapaa. Akasema mara nyingi utajiri unaotoka kwa sisi waganga wa kienyeji wa kweli umetawaliwa na masharti mengi. Utayaweza? Nitayaweza kabisa, nilimjibu pasi kuwa na shaka. Mawazo yangu yote yalikuwa yakiwaza pesa. Akili yangu muda wote niliwaza utajiri. Nawezaje kuwa tajiri ili siku moja walionidharau wanisalimie kwa heshima? Aliniuliza majina ya mama, baba na ndugu niliozaliwa nao tumbo moja.
Nikamtajia, akaniuliza majina ya shangazi yangu na mjomba wangu, nikamtajia. Alinionyesha ubao uliokuwa mahali pale pale sebleni. Ulikuwa unao wenye ukubwa wa mkeka ukiwa na umbo la mstatili. Upande mmoja kulikuwa na sinia tupu. Katikati kulikuwa na ndoo ya chuma, akaniambia, lile ni gari. Kile katikati ni kiti. Akimaanisha ndoo, mbele ni usukani, yani ile sinia. Kakae kwenye kiti ushike usukani na kuanza kuendesha. Aliniambia. Nilimjibu kuwa mimi siwezi kuendesha gari, akasema, we kakae utajua tu. Halafu nisikilize kwa makini. Wakati unaendesha gari utapita kwenye barabara ya lami. Chochote utakachokiona mbele yako kigonge. Usikikwepe, ukikikwepa utaingia mtaroni au porini. Basi nilianza kutetemeka na kuogopa, niliwaza itakuwaje? Nini kitakatisha mbele yangu? Nilijiambia kuwa kwa vyovyote vile kitakachokatisha mbele ni mnyama au mdudu. Nenda kakae, uanze kuendesha, aliniambia kwa sauti yenye amri. Nilisimama nikaenda kukaa kwenye ndoo. Akaniambia nishike usukani ambao ni ile sinia, kufumba na kufumbua nikajikuta niko barabara yenye lami naendesha. Gari lile la ajabu lilikuwa likijiongeza kasi lenyewe. Kazi yangu mimi ilikuwa kunyoosha usukani tu. Ghafla mbele yangu nilimwona mama anakatiza barabarani kutoka upande wa kulia kwenda wa kushoto. Nilihamaki kumwona mama tena porini, maana barabara yenyewe ilikuwa inapita porini. Nilimkwepa mama ili nisimgonge huku nikisema, "Mama pisha, pisha nitakugonga mama." Nikaingia porini na kugonga mti mmoja mrefu. Ndipo nikakumbuka maneno ya mganga kuwa chochote nitakachokiona mbele yangu kikikatisha barabara nisikikwepe. Yaani nikigonge tu. Nikiwa na waza hayo nikajikuta niko pale pale kwa mganga tukiangaliana. Ubao ulikuwa pale pale ulipokuwa awali. Ndoo na sinia vikiwa vile vile. Bwana mdogo, unashindwa sharti dogo kama hili? Utaweza kufuata sharti kubwa wewe? Kwa sababu kutii sharti lolote kwa misingi ya kupata utajiri ndio pesa zinavyoweza kuwa nyingi, aliniambia mganga huyo. Lakini mzee wangu, tatizo mimi sikuwa na kitu chochote kikivuka zaidi ya mama yangu mzazi. Nilimjibu kwa ujasiri mkubwa. Mama yako ndiyo kitu chochote chenyewe. Pale ungeweza kumwona baba, kaka, dada, shangazi, hata mimi nikajua atakayekatisha ni mama yako, ila lazima awe nduguyo wa damu. Basi nilimuomba msamaha, akaniambia nitoke nje nikasubiri ili aongee na mizimu yake, halafu ataniita anipe maelekezo mengine. Lakini tambua kuwa mzimu unaweza kukataa kukupa sharti jingine, aliniambia wakati natoka nje. Nakumbuka nilikaa mahali kwa saa 3 nikisubiri kuitwa, na mganga hakuwa na mteja yoyote. Kuna wakati nilimuuliza mtoto wake baba anafanya nini, akasema amekwenda kulala. Nilishangaa sana. Nikajiuliza moyoni, anakwendaje kulala wakati anajua kuna mteja hajamalizana naye? Basi baada ya nusu saa mganga kumbukumbu aliniita nikaingia. Akasema, una bahati, mizimu imesema nikusaidie. Niliamini kwenda kwake kulala ndiyo alikuwa anawasiliana na mizimu. Akaniambia sasa sharti la pili. Utaondoka hapa kurudi mjini kwako huku Dar es Salaam. Nitakupa dawa ambayo utaiweka chini ya kitanda. Halafu tafuta fimbo anazotumia mtu kipofu kutembelea. Si unajua vipofu huwa wanashika fimbo mbili wakati wakitembea? Nilimwambia ndiyo, akasema nifanye hivyo. Lakini akanionya kuwa sitakiwi kwenda dukani kununua zile fimbo mpya. Lazima ziwe zimetumika tayari. Nilijiuliza nawezaje kupata zile fimbo wakati anazitumia mtu asiyeona. Mganga, Hizo fimbo nitazipataje wakati ziko mikononi mwa mtu anayetembea? Nilimuuliza swali. Mganga kaniambia, unaniuliza mimi utazipataje? Wewe umekuja huku kutafuta utajiri au kutalii wewe? Ilibidi nikubali, akasema. Sasa utakapozipata hizo fimbo nazo utazitia chini ya kitanda. Huko chini ya kitanda ndiyo kutakuwa makazi ya mafuta na fimbo. Fanya biashara yoyote hata ya mtaji 10,000, utaona utakavyotajirika, utakuwa tajiri mkubwa sana. Na siku ukitaka kuajiri mtu katika biashara zako ambazo zitakuwa kubwa sana, lazima awe mwanaume halafu hana mke. Wewe ndio utamuolea, utamlipia mahari na kumfanyia sherehe. Lakini mtoto wa kwanza atakayezaliwa atakuwa sadaka ya mizimu yangu. Huo ndio utakuwa utaratibu wangu mimi na mizimu. Naomba uizingatie sana tena sana. Ukifanya uzembe hapa unaweza kugharimu utajiri wako. Kingine, hutakiwi kwenda kwenye kumbi za starehe kula raha. Iwe peke yako au na marafiki zako, hutakiwi. Usijaribu kabisa. Ukikiuka utajiri wako utapukutika wote. Utarudi kuwa kama ulivyo leo. Kingine, nitakuwa chawa, hizo nywele zako ndefu usinyoe. Lakini zitakuwa na chawa wengi. Hawa chawa ndio watakuwa walinzi wa pesa zako. Kwa hiyo kama utaona aibu kuwa na chawa, utakuwa unavaa kofia. Nilijikuta nikisema du, hatari. Akasema hatari lakini salama. Mganga aliniambia amemaliza, naweza kuondoka nikitaka. Nikamuuliza shilingi ngapi jumla ya kazi yote. Akaniambia, unakiona kile chungu chenye rangi ya damu ya mzee? Katie shilingi 200 kamili. Nilishangaa sana. Shilingi 200? Yaani nilitoka Dar es Salaam kwa shilingi 40,000 hadi pale, alafu gharama ya kazi shilingi 200. Ndiyo maana mganga mwenyewe hana maendeleo. Basi mtu wa kwanza kumtafuta baada ya kufika Dar es Salaam ni Juli nduguye Moze. Nilimsimulia kuhusu yaliyojiri kule Makete. Akaniambia, una bahati wewe. Ungemgonga tu mama yako ungepata taarifa amekufa ghafla wakati wewe ukiwa kule kule. Juli akaniambia mzee Beka niliyempigia simu ni tajiri mkubwa sana kwa sasa. Ana magorofa, nyumba za kawaida, ana magari matatu anayotembelea. Ana masemitrela yanayopeleka mizigo nje ya nchi. Yeye alimgonga baba yake mzazi. Na kabla hajarudi alipigiwa simu kujulishwa kifo cha baba yake wakati alimwacha mzima wa afya. Mjadala wetu ukawa ni je, fimbo anazotumia mtu asiyeona nitazipataje? Juli akanishauri, hapo Matiasi huna jinsi, lazima utafute kipofu umpore fimbo. Vinginevyo safari yako ya kule Makete itakuwa kazi bure tu. Unachosema ni kweli kabisa Juli, lakini unajua ni ukatili wa kiwango cha juu sana eh? Unampora mtu ambaye unajua haoni. Atatembeaje sasa? Nilimjibu Juli akacheka na kusema, haya basi endelea kuteseka. Endelea kukejeliwa na kaka yako, maana huna namna ya kuacha kumwomba pesa. Basi nikiwa chumbani kwangu, niliwaza sana kuhusu jaribio la kuzipata fimbo za kipofu. Nilikumbuka kuwa huwa nawaona maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Pia huwa nawaona kwenye vituo vya daladala wakisubiri huruma ya kupanda. Mwisho nilichukua uamuzi mgumu kwamba kesho yake nikawatafute. Nitakapomwona mmoja nimpore fimbo na kukimbia. Na baada ya kuwaza hayo niliwaza biashara nitakayoifanya kwa mtaji mdogo. Nilisema nitauza matunda Kariakoo. Nakumbuka siku hiyo sasa nilikuwa Ubungo Riverside nataka kupanda daladala kwenda Mbagala.
Ghafla nikamwona asiyeona akiwa nje ya daladala anataka kupanda. Nikasema nimsaidie kupanda nikiwa najifanya nimembebea fimbo. Halafu tukishaingia ndani ya daladala mimi nitashuka na zile fimbo na kutokomea nazo mbali. Niliona ni plani nzuri kabisa, ni plani ambayo itakuwa ya chini kwa chini. Kweli nilimwambia yule mtu asiyeona anipe fimbo nimsaidie kuingia ndani ya usafiri, akanipa. Tulipofika ndani ya daladala nilimkalisha kwenye siti. Kisha nikashuka na fimbo zake na kuanza kutembea. Nikamsikia abiria mmoja akisema kwa sauti, "Sasa we mbona unaondoka na hizo fimbo zake?" Kwa sababu tayari fimbo nilikuwa nazo mkononi, nilichofanya ni kukimbia nazo. Wasamaria wema wakaanza kunikimbiza. Bodaboda wawili wakapanda boda na kunikimbiza, wakanikamatia kule jirani na kituo cha daladala cha hostel. Kwa utaratibu kabisa waliniweka mahali, halafu bodaboda moja akarudi na fimbo hadi kwenye daladala. Lakini mara niliona ile bodaboda ikirudi na yule kipofu pamoja na mtu mwingine ambaye alisema kitendo nilichokifanya ni cha ukatili wa kijinsia, lazima tuende polisi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.